Kwa nyingi zile ambazo zinakuwa za utofauti na kubwa kabisa unazipata hapo pa kupitia Bona TV. Sofa usio unajiuliza maswali mengi sana. Tuko na nane leo? Tuko na jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Devi. Yeye ni moja kati ya wale ambao wameamua kujiweka kwenye masuala ya kuwatengeneza wadada, hususan kwenye masuala mazima ya urembo. Yuko vizuri kwenye kubana nywele aina zote kwenye saluni. Inawezekana ukaona maswali mengi unajiuliza, labda tulizoea kuona kazi kama hizi zinafanywa na wakina dada, lakini sasa utandawazi umepelekea hadi washikaji wanatengeneza nywele, wanabana kucha, wanatengeneza kucha, wanafanya makeup na masuala mengi sana yanayohusu urembo. Kikubwa tu mkono uweze kwenda kinywani na salio liweze kusoma. Mimi naitwa Saleh Classic, nyuma ya kamera yuko Wanda Kid. Tuko na Devi. Mambo kwa vizuri?
Fresh sana tu.
Kwa majina kamili najua ni Devi, labda Devi gani?
Mi naitwa Devi Kento, ndo jina langu ambalo huwa naambia wateja sana. Yes, na ndo jina la nyumbani kabisa.
Sawa. Labda kwa ufupi historia yako mpaka kuja kuingia kwenye masuala ya kubana nywele na vitu vingine kama hivi kuwatengeneza wadada. Historia ilianzia wapi? Na upo kwenye hii game labda sasa hivi ni miaka mingapi? Tukianzia ni miaka mingapi upo kwenye game?
Historia hii ni ndefu kidogo, ila siwezi nikaongelea sana, nikazungumzia sana, naweza nikazungumza tu kiufupi. Na washikaji zangu walikuwa nafanya, nikaona tu maisha yao fresh. Yaani wanafanya naona maisha yao yanaenda poa. Kwa hiyo ndo
Washikaji zako walikuwa wapi? Dar es Salaam ama mkoani ama ni wapi?
walikuwa mkoani, unasikia walikuwa mkoa wa Kigoma washikaji zangu. Kwa hiyo na mimi nikapendelea wanavyofanya, nikaona na mimi niingie sababu naona ni vijana wenzangu wanapambana. Kwa hiyo na mimi nikaona acha na mimi nifanye kazi sababu sina kazi yote nilikuwa nafanya baada ya kuacha shule. Unaona?
Ni mwaka gani huo ambao uliamua nawe uingie kwenye hiyo?
Nakumbuka ilikuwa 2009, 2010 hivyo. Yes.
Ulianziaje? Ulikuwa unapenda tokea mwanzo, ulienda chuo kusomea ama walikufunza ama ilikuwa vipi?
Yes, kama nilivyoongea, sio kusema eti nilisoma, mimi nilijifunza kawaida. Nilikuwa huyo mshikaji wangu nilimuuliza, akaniambia na shida, njoo tukawa tunashinda kama kishikaji. Kwa hiyo ile kushinda pale kama kishikaji, basi ndo nikajifunza naangalia, sababu kazi zetu sio mpaka uende shule. Unaweza ukaangalia tu ni kichwa chako mwenyewe. Unaona, unashika vipi vitu, uzoefu, unaona, basi ndo na mimi nikatokea kujua. Kwa nilikuwa naangalia tu kwa mshikaji anafanya hivi, anafanya hichi, vingine vinajiongeza baada ya mtu kujua mwenyewe. Ndio nakuwa najiongeza, hii style iko hivi, unaweza ukaingia hata mtandaoni ukaona hii style inabanwa hivi, hii style inatengenezwa hivi. Kwa hiyo ndio kama hivyo.
Sawa. Kabla ya kuonana na washikaji ukajifunza, labda kipindi cha mwanzo ulikuwa labda unapenda ama unashawishika kutaka kufanya hiki kitu, ni kwamba ipo kwenye damu ama tu baada ya kuona kwamba huna mission ndo ukaamua ujiunge na washikaji kwa ajili ya kutengeneza nywele?
Aisee, kiukweli nilikuwa sipendi kutokana na dini yangu. Unaona bana, kwa hiyo nilikuwa sipendi sana sababu hata kufanya kazi hii wazazi wangu walikuwa wakubali. Unaona? Kwa hiyo niliforce kutokana na ugumu wa maisha. Unaelewa bana? Kwa hiyo nikajikuta tu nafanya. Lakini sio kusema eti nilikuwa nategemea ndaweza nikafanya kazi hii. Unaona kiukweli yani.
Sawa. Mara baada ya wale washikaji zako kukufunza kazi Kigoma, nini kiliendelea baada ya kuanza kujua tena na wewe ukaanza kutengeneza watu nywele?
Kilichoendelea ni kujiongeza tu. Kujiongeza na kujua niko hapa leo, kesho naweza nikawa sehemu fulani, ndio kilichofuata. Najua niko hapa kwa niko hapa leo, ila naweza nikatamani kesho nifikie malengo, nifikie sehemu fulani.
Labda baada ya kumaliza kujua, uliajiriwa kwenye saloni Kigoma ama ulifungua sehemu yako ama ilikuwaje?
Baada ya kujua nimeajiriwa, ila sijaajiriwa Kigoma. Nilienda nchi jirani Burundi kama kutoka kijana mtafutaji. Nikaenda kule, nikafika kule, ilikuwa 2011 nakumbuka. Ndo nikaanza kufanya kazi, nikaajiriwa rasmi kwa huyo bosi.
Sawa. Kwa hiyo staili gani gani ambazo kipindi hiko zilikuwa unazipatia sana na unazijulia?
Kipindi hiko style ni, yani kiufupi style ni zile zile tu. Sema tu maboresho. Unaona, na unavokuwa mzoefu ndo gisi vitu vinaenda vinabadilika, na ndo gisi na watu wanaona huyu mtu hichi anabana vizuri nini, lakini style zilikuwa zile zile, zilikuwa za cutting, zilikuwa style za kubana na rasta, yani style nyingi nyingi tu tofauti.
Ulisema ulienda nchi jirani Burundi. Labda ulipita wapi na wapi na wapi na wapi, nchi gani na mkoa gani mpaka leo tunakuona huko Dar es Salaam? Na Dar es Salaam ulifikaje hapa ambapo upo?
Mimi nilitoka nyumbani Nikaenda huko kutafuta maisha, sababu mimi nimetoka najua naenda mji mkuu wa Burundi unaitwa Bujumbura, wenyewe wanapenda kuita BJ, unaona. Kwa hiyo nilivyotoka ndo nikaenda huko kama kutafuta, sababu mimi malengo yangu ilikuwa naenda sehemu fulani. Kwa hiyo ile masuala ya kusema nafika mkoa nauliza, nilikuwa sina mambo hayo. Kwa hiyo mimi nimetoka tu kwenda kutafuta maisha kama mtafutaji, na nitoka na pointiwa na bosi anataka mfanyakazi. Sawa, nikawa na rafiki yangu akananiambia unaweza ukaja sehemu, unaweza ukaenda sehemu fulani kuna bosi 1 2 3. Kwa hiyo ikabidi mimi nifanyeje? Nitoke niende kule kutafuta maisha.
Bara kutoka Burundi wapi ulielekea?
Baada ya kutoka Burundi Bujumbura pale nimekuja Dar. Sababu nimekuja Dar nimekaa pale 2011 nimetoka nikakaa hadi 2018. Kwa hiyo 2018 ndo nikabadilisha, nikasema kwani tunakaa huku nafanya kazi, kwani siwezi nikaenda nyumbani, yani siwezi nikaenda Dar kutafuta maisha? Mbona kama vile naona washikaji wanaotoka huko wanaenda kule wanapata maisha, wanaishi maisha mazuri, wanaishi vizuri, kwani mimi nisiendi Dar? Kwa ndo ikabidi nilivyofanya pale, ikabidi nitoke nije. Sijaja kusema eti nimekuja moja kwa moja na bosi, hapana. Nimekuja vile vile kama mtafutaji tena. Kwa ndo nikafika nikaanza kuajiriwa.
Okay, ulipokuja Dar ulifikia kwa nani na ulikaa wapi na ilikuwaje mpaka na saluni ipi na ipi ulifanya kazi?
Mimi nilipofika Dar nilifikia kwa mshikaji anaitwa Isa Mkongo. Na huyo dogo kipindi hicho alikuwa anafanya Tandale, Mnara wa Voda ndo kunaitwa. Kwa hiyo nilipofika pale ndo alinipokea, na ndo ni dogo tu, ndo akaa kama bosi wangu, ndo tukafanya kazi mimi naye. Baada hapo nikatoka, sababu huwezi ukang'ang'ania sehemu unaona maisha hayaendi vizuri, si unajua. Kwa hiyo ndo nikapata bosi mwingine ambaye aliniongezea kidogo, nikaenda Makumbusho. Ndo nikaenda kwa hiyo bosi.
Okay, ulipotoka Makumbusho
Nilipotoka Makumbusho nilibahatika kuwa na saluni Kagera, Argentina pale, lakini mambo yakawa freshi sababu kazi zetu zina changamoto nyingi na afu ndo naanza, kwa hiyo zilikuwa na changamoto nyingi kweli. Kwa hiyo ikabidi nifunge ofisi, nikauzauza vitu, ikabidi nije sasa Salma Kikwete. Salma Kikwete pale nikafanya kazi pale kwa mdada, nikafanya pale, ikaingia msimu ule wa corona ule. Ule msimu wa corona kazi ikayumba kabisa. Hakuna asiyejua kipindi hicho. Ikabidi bosi aseme bana, sababu nilikuwa napewa mshahara, ikabidi tuingie kwenye percent. Sana kipindi kile kwenye percent nikaona kama vile nabana sana. Kwa ile kubanwa, nikaona hapana. Maisha hapa hayaendi, ikabidi nitoke tena. Ndio nikaenda kwa mjomba wangu anaitwa Alex Manzese. Manzese Bakhresa pale ndo nikawa na mjomba wangu pale, tunafanya kazi, tunafanya kindugu, sio kusema eti naajiriwa. Yeye nafanya ili mradi tu nipate la kula, la kodi nini, maisha yaende. Basi.
na sasa tunakuona hapa. Hapa ulifikaje?
Hapa nimeunganishwa pia vile vile na ndugu yangu, brother yangu anaitwa Ibra. Iko maeneo ya Lachazi hapo. Ndo alikuwa anajuana na huyu dada, ndo kaniunganisha mimi kufika hapa. Na yule Ibra nilijuana naye kupitia rafiki yangu anaitwa King Devi. Ndo alinifanya nikajuana na brother. Basi sister alipokuwa anatafuta mtu, brother mimi na mdogo wangu hapa. Fresh, ndo akaongea akamwambia ina shida, ndo yule brother akaniunganisha na sister hadi leo nikafika hapa.
Miezi mingapi?
Naweza nikahesabu kama miezi 6 hivi au 5. Yes.
Ukija labda kwenye familia kwenu, wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa?
Mtoto wa pili.
Mko wangapi?
Tuko 5. Tuko watano. Upande wa mamangu mimi tuko watano, ila mzee wangu alioa kama wanawake wawili hivi watatu.
Umeoa, labda una na watoto wangapi?
Mimi nimeoa na nina mtoto mmoja wa kwangu mimi, ila nimezaa na Mburundi, mtoto yuko Burundi kule. Na hapa nina mke naishi naye, ule mke ana mtoto, yeye namchukulia kama mwanangu. Ndio hivyo. Yaani naweza nikasema na watoto wawili kiujumla. Yaani na watoto wawili yani.
Labda tukiwa umeanza kufanya hizi shughuli za kutengeneza vitu gani haswa labda umejenga ama labda una kitu ambacho unajivunia kwa kazi yako hii?
Kiukweli nisiwe mnafiki, sijafikia yale malengo nayoyataka mimi, sababu sijajenga. Naishi tu ndio hivyo, namshukuru Mungu napata hela ya kodi, hela ya kula, yani vitu kama hivyo. Lakini siwezi nikasema na kile kitu cha kusema hii kazi yangu ishanipa kitu fulani. Naamini ipo siku.
Sawa.
Labda kwenye suala mazima ya urembo au saluni, vitu gani hasa unaweza kuvifanya wakati ukiwa saluni ambavyo unaviweza?
Mimi kwanza nafanya vitu vingi. Nasuka vizuri sana vitunguu, yebo tu ndo sisuki, nasuka vitunguu, nashonea, na bondi, na bana staili za harusi, staili za watu wa kawaida, yani vitu vyote hivyo mimi nafanya. Si, lakini yebo tu ndo sisuki zile nywele. Najua wanawake wanajua yebo yebo ndo nini, wanajua yebo. Kwa hiyo hizo sisuki.
Hausuki hauzijui ama hausuki haupendi?
Yani sizijui. Sizijui na sipendi kujifunza, lakini nikisema nijifunze naweza nikajua.
Masuala ya makeup
Makeup nafanya lakini sifanyi ile sana. Ila nafanya, mteja akitokea akinambia nimfanyie namfanyia. Lakini sifanyii mabibi harusi, wale mamedi nini wale nafanya.
na kwenye kucha labda
Kwenye kucha sifanyi na sijui.
kubandika kope lenzi.
Pe nabandika lenzi sibandiki. Ila ukija hapa ofisini bosi yupo anakubandika lenzi vizuri tu.
Okay. Haya, watu wengi ambao wanaona labda mshikaji ama mwanaume ambaye anafanya masuala hususan kwenye saluni ya kike wanamuelekea kwenye muonekano wa tofauti ama mtazamo tofauti. Labda ushakutana na changamoto hii, labda mtu akakuhisi tofauti kwa sababu unafanya kazi kwenye saluni ya kike,
Unajua vitu kama hivyo huwa vinatokea kutokana na jinsi wewe mwenyewe mwanaume unajishika. Sawa? Sababu unaweza ukajishika kidesign hiyo na watu wakakuhisi jinsi unavyojishika mwenyewe. Lakini kama haupo design hiyo, hakuna mtu anaweza akakuhisi vibaya. Na kiukweli sijawahi kukutana na mtu akanambia wewe una tabia za kike, wewe kama mwanamke, sijawahi. Yaani sijawahi kabisa. Yeah.
na labda hakuna kitu ambacho labda kinakudisappoint unapokuwa saluni kwa sababu ni mkusanyiko wa mama wengi. Kwa hiyo hakuna kitu labda kinakukata sana, lakini basi wacha ni kazi.
Changamoto huwa zipo kwenye kazi. Na changamoto zile huwa ndo zinaweza zikakupa pia wewe mwenyewe nguvu ya kusema acha nipambane, niendelee na mimi nifikie malengo, niache kuajiriwa. Sababu hakuna kazi unaweza ukafanya bila kuwa na changamoto zake. Ushaelewa? Kwa hiyo ukifikiria changamoto zikufanya uache tangu 2010 na 2010 au na 9 hadi leo sidhani ningepitia mambo yote, sababu mambo ambayo nimepitia wakati najifunza afadhali sasa hivi. Unasikia bana, sababu mimi nilijifunza, nimetoka nikaenda huko Burundi, mara ya kwanza mshahara nimepewa 40,000. Sawa? 40,000, yani tukisema kwa huku hiyo 40,000 inaweza kukaa kama 30,000 hivyo. Unaona eh? Kwa huku. Ila kwa Burundi 30,000. Sasa nikisema niangalie changamoto singefikia hapa nilipo. Unaona bana, labda ningeacha tu kitambo kufanya kazi hiyo.
Labda kwa upande wa mke wako hajawahi kukwambia labda mume wangu bana usifanye kazi, tafute kazi nyingine?
Na anapenda sana. Anapenda sana na huwa yeye ndo anapenda kunambia heshimu bosi, heshimu kazi yako. Huwa ananishauri vitu vingi sana. Kwa hiyo siwezi nikasema eti anaweza akanikatisha tamaa, hapana. Huwa chochote kinaweza ikatokea changamoto, naweza nikafika nyumbani naona hauko sawa bana kazini bana, mteja mmoja ambaye ananiambia pambana tu, ndo maisha.
Na yeye mwenyewe unambana, unamfanyia makeup.
Fresh tu, simfanyii makeup sababu ni mtu ambaye hapendi mashughuli. Sio hapendi mashughuli, lakini kumsuka, kumbana namfanyia sana. Unaona hata kwenye akaunti zangu huwa picha zake zipo, nimemsuka, nimembana, nimefanya hichi.
Sasa labda hakuna wadada ambao wanapokuja kazini wanataka kuleta mapenzi ili uweze kuwapatia huduma free. Haijawahi kutokea hiyo?
Kwa hapa hapana. Sababu bana, kwa hapa hapana, sababu wateja wanaokuja hapa wengi wanajielewa. Na siwezi nikajua na siwezi nikamuongelea mtu, sababu kila mtu ana tabia yake. Ila kwa hapa nakuwa nipo serious na kazi yangu naifanya. Before huko yalikuwa yanatokea. Na hizi kazi zetu asikwambie mtu, sometimes wanawake tunapata kwenye kazi hizi hizi. Ushaelewa bana? Ila kwa hapa nisiwe mnafiki, hapana.
Sawa, kitu gani hautokuja kukisahau tokea unaanza hii kazi kule Kigoma hadi leo? Ni tukio ambalo kila ukikaa lina historia kwenye maisha yako.
Tukio siwezi nikasahau, na mimi naamini bosi wangu anaweza akawa ananisikia, ni kutokupewa mshahara. Mwezi mzima sijapewa mshahara. Unaona eh? Kwa hiyo ndio tukio ambalo siwezi nikasahau. Nafanya kazi sijapewa, yani siwezi nikasahau kabisa.
Hiyo ilikuwa ni wapi?
Ilikuwa ni makumbusho, ilikuwa ila bosi siwezi nikamsema jina. Ilikuwa ni makumbusho ndo nifanya kazi. Hadi leo anakaga nafikiria kilichomfanya bosi anashindwa kunipa mshahara wangu ni kitu gani. Sijaelewa, sababu baada ya hapo alinitafuta mdogo wangu tufanye kazi. Kila nikifikiria pesa yangu naona hapana, siwezi nikafanya tena hii kazi.
Sawa.
Unasuka staili nyingi kama ambavyo umetuambia, lakini staili gani haswa unaipenda? Hata kama mteja akikwambia nichagulie staili yoyote, uko faster kumchagulia na una enjoy kwa unamtengeneza mteja.
Mimi napenda sana nikiwa nambana bibi harusi. Napenda sana. Na staili za kumbana zipo nyingi ambazo mimi nikimbana tu bibi harusi nakuwa najisikia nafurahi sana. Yaani najisikia nafanya kitu ambacho nilikuwa nategemea kitokee nifanye one day. Unaona, hata kwenye kusuka napenda pia nikimsuka mtu kama dread, dread zile za kutengeneza, zile za toka nasahau jina kidogo. Zile za kubandika, zile za kuunganisha zile. Huwa zile napenda sana nikiwa namtengeneza pia mteja.
Sawa. Okay, unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye mtandao wa kijamii naitwa Davido Kento. Ukiingia Facebook utanipata kama Davido Kento, ukiingia Instagram utanipata kama Davido Kento. Yaani ukiingia pale lazima utanipata kwa jina hilo. Yes.
Mimi nikushukuru kwa muda wako, labda kitu cha mwisho ambacho natamani kuzungumza kwa watu ambao wanatuangalia sasa hivi.
Naweza nikasema kwa watu wanatuangalia, kwa watu ambao wanapenda pia kujifunza kazi hii wajifunze, sababu zote ni njia ya kutafuta maisha. Na pia kwa wale ambao wanaweza kuwa wanaona tunafanya hizi wanachukulia kama ni kazi za kike, hapana. Tunafanya ili tupate maisha. Kuna watu ambao wamefanyikiwa sana kupitia hii kazi, wapo. Na wengine wanawajua, sio lazima niwataje majina, ni maarufu sana, wanawajua. Kwa hiyo naweza nikasema wazidi tu kuja ofisini kwetu hapa. Ukiingia Instagram pia ofisi inaitwa Kate Makeover, utatupata, tunafanya vizuri, kila mtu atapenda ise. Yaani kwa wale wanaotuangalia karibuni sana.
Sawa, jamaa anaitwa Devi, ni mmoja kati ya wale ambao wako vizuri hususan kwenye masuala ya kutengeneza nywele kwenye hii saluni ambao nimefika, na anafurahi sana anavyokuambia akiwa na mbana bibi harusi. Mimi naitwa Saleh Classic na nyuma ya kamera yuko Under Kid, na hii ni Bona TV.